Ni matumaini yangu kwamba Pasaka yenu inazidi kuendelea kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kuna statement ama ujumbe ambao msimamizi wa bajeti kule bungeni ambaye vilevile ni mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro aliweza kutoa statement ambayo imeweza kuleta mkanganyiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, huku mijadala pamoja na majadiliano yakiendelea kuzuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ujumbe wake Bwana Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu kutoka kwa chama cha UDA. According to Ndindi Nyoro, anasema kwamba taifa la Kenya haliendi kubadilishwa na viongozi ambao mliweza kuwachagua. Yaani unaona wale viongozi wote ambao mliweza kuwachagua, tukianzia William Ruto, tukienda wabunge na magavana, hawaendi kubadilisha taifa la Kenya. According to Ndindi Nyoro, anasema kwamba taifa la Kenya litaenda kubadilishwa na wawekezaji ambao ni investors pamoja na wajasiriamali ambao ni entrepreneurship. Unanielewa? Iwapo utasikiliza ujumbe wake Ndindi Nyoro ambao aliweza kuupitisha katika hotuba yake, mpenzi mtazamaji, ameweza kuunda hotuba ambayo anataka kuwaadaa wananchi, kuwadanganya wananchi ili kuweza kujitetea kutokana na jinsi ambavyo serikali hii imeweza kuwafeli wa Kenya. Nimekuwa nikiwaelezea kwamba viongozi wote ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni wakora. Nina imani kwamba siku ya leo utaenda kuamini hili ambalo Ndindi Nyoro ameweza kuunda hotuba ambayo iko na ukora ndani, kuweza kuwadanganya Wakenya ili waweze kujidefense, yani waweze kujiondolea lawama kutoka kwa wananchi, wasije wakaonekana kwamba wao ndio wabaya. Kile ambacho nakuomba msikilize Ndindi Nyoro katika hotuba yake, umsikilize kwa makini, alafu tuweze kuilinganisha na jinsi ambavyo uchumi wa taifa wa Kenya sasa hivi ulivyo. Mahala ambapo Ndindi Nyoro anasema kwamba viongozi ambao mliweza kuwachagua sio hao wataenda kubadilisha uchumi wa taifa la Kenya. Wale ambao wataenda kubadilisha uchumi wa taifa la Kenya ni wawekezaji pamoja na wajasiriamali.
For Kenya to change, Kenya is not going to be changed by leaders. Kenya is going to be changed by entrepreneurs, economically speaking. The leader can only do policies. After policies, when I do a good policy about agriculture, I cannot go and do agriculture as a leader. I am doing it for the people. When we are doing policies around finance, around tech, it is not me as a leader who should benefit. The benefit is for the people. We must make this attractive. As leaders, our goal must not be to win an election. Our goal must be how to govern. And how to govern is from an MCA seat to any other seat, because it is through out of that decision making that governance helps. Winning an election is easy. You can do good speeches, you can promise anything. We must be focused on studying on what would change our countries and then domicile our ideologies.
Kulingana na Bwana Ndindi Nyoro, anasema kwamba wanasiasa lengo lao kubwa sio kushinda uchaguzi. Lengo lao kubwa ni kuweza kuleta uongozi bora kwa wananchi. Je, hilo ndilo Rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakifanya, eti kwamba kushinda uchaguzi sio first priority. Their first priority ni kuweza kuleta uongozi mzuri kuelekea kwa wananchi. Hilo ndilo uongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakifanya. Pili, ni jinsi gani mjasiriamali, yaani entrepreneur, pamoja na wawekezaji wataweza kubadilisha uchumi wa taifa la Kenya? Hayo ndiyo maswali ambayo tunataka kuweza kuangalia hapa na tujaribu kuyajibu. Lakini kabla ya hapo, niruhusu niweze kukukaribisha kwenye kituo chako nambari 1. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Unaona tunazidi kusonga, tuko 57,000 subscribers and 400. Tafadhali naomba tuendelee kushare share hivi tufikie watu wengi. Vile vile wacha nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media kwa ukarimu wenu ambao mmeweza kuonyesha pamoja na upendo ambao mmeweza kuonyesha kwa kuweza kutoa pesa zenu 100, 200, 1000, 5000 tukaweza kumjengea Mama Monica nyumba, mama ambaye alikuwa anaitisha msaada. Mama Monica ni mama ambaye ni single mother, ni mgonjwa, hana uwezo wa kufanya kazi, pamoja na ni mama ambaye yuko na watoto 4 na yeye ndio baba na mama katika nyumba yake. Tumeweza kumjengea nyumba, kila kitu kimeisha, na hongera kwenu. Sasa hivi kitu ambacho kimeweza kutukosa tu ni pesa za kuweza kuwalipa mafundi. Just imagine mafundi wametujengea nyumba kutoka chini mpaka juu, hawajaweza kutuitisha. Sasa hivi wamemaliza kazi ndio wameweza kuitisha. By the way, mmeweza kumaliza kazi. Kwa hivyo pesa ambazo mafundi wanahitaji kuweza kulipwa kwa hii kazi yote, wameanza kutoka chini mpaka juu na sasa hivi wanaendelea kuboma nyumba ni 16,000. For now Wakenya wameweza kucontribute 6,000 by the way. Thank you very much. Mmeweza kucontribute 6,000 ili tuweze kuwalipa hawa mafundi. Kwa hivyo tumeweza kukosa 10 ili tuweze kuongeza na hii 6 zifike 16,000 tuwalipe mafundi tumalize. In short, nyumba imeisha tafadhali. Kitu ambacho kimeweza kutukosa ni kuwalipa mafundi. Kwa hivyo kila ambacho nakurai, kama uko na shilingi 100, kama uko na shilingi 200, kama uko na shilingi 500, 1000, 2000, tafadhali ndio hii nambari tuweze kuwalipa mafundi ambao wameweza kutufanyia kazi nzuri. Nyinyi ni watu wangwana kabisa, kwa sababu bila ya nyinyi Mama Monica angepata hii nyumba ambayo ameweza kupata. Jamani, nyinyi ni watu wa nguvu, mnafaa kupewa heshima. Kwa hivyo sijaweza kulazimisha mtu, ikiwa unajitolea tafadhali ndio hii nambari tuweze kuwalipa mafundi, na unaelewa mafundi nao ni watu ambao wako na familia zao zinawategemea. Karibu tuweze kusonga mbele. Wajasiriamali nikimaanisha entrepreneurs pamoja na wawekezaji investors, eti kwamba wao ndio watabadilisha uchumi wa Kenya. Wao ndio wako na jukumu la kuweza kubadilisha uchumi wa Kenya. Haya mambo ni ya ukweli kulingana na jinsi ambavyo Bwana Ndindi Nyoro ameweza kutuambia. Haya maneno ni ya ukweli kweli katika taifa ambalo viongozi ambao wako mamlakani hawataki kuunda mazingira bora, bora kwa wawekezaji ili kuweza kuwekeza biashara zao hapa nchini. Hii information yake Ndindi Nyoro sio true, sio halali katika taifa ambalo viongozi ambao wako mamlakani hawataki kuunda sheria pamoja na environment ambayo itaweza kuwasaidia wawekezaji waweze kuweka biashara zao. According to my thinking, kulingana na jinsi ambavyo nafikiria na sijui jinsi ambavyo wewe unafikiria, ili taifa liweze kusonga mbele ni viongozi wataleta sheria nzuri. And according to my thinking, wafanyabiashara, investors, entrepreneurship, they only invest to make a profit, and in return they give what we call revenue, taxes.
Wanapeana ushuru kuelekea kwa serikali ili serikali nayo iendelee kujiendeleza, huku wao wakiwa wanafanya nini? Wanaunda na wao faida. So serikali ina benefit kutoka kwa ile tax ambayo wanapata kutoka kwa wajasiriamali, kutoka kwa wawekezaji. So it's up to those elected leaders in the country to formulate favorable policies that will favor the investors and the entrepreneurs to invest in our country. The moment wanaleta policies, sheria ambazo ni nzuri, wawekezaji wanajaa hapa nchini, wanawekeza biashara zao, taifa linazidi kupata revenue, na unaelewa kwamba taifa letu la Kenya linasonga mbele kutoka kwa ushuru ambao wanapata hapa nchini. So serikali ndio inainua uchumi kutoka kwa sheria ambazo wanaleta, sio wawekezaji ndio wanainua uchumi, kulingana na jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anajaribu kutetea serikali ya Kenya Kwanza na kuwadanganya wananchi. Tunaweza tukawa na wawekezaji wengi hapa nchini, wajasiriamali wengi hapa nchini, nikimaanisha investors, lakini kutokana na policies, poisonous policies ambazo Kenya Kwanza wanaleta, hamna kitu ambacho tutafanya in terms ya kuweza kugrow economy ya taifa la Kenya. Mfano, kipindi ambapo viongozi ambao wako mamlakani wanakuja na sheria ambazo zina sabotage, zinaharibu uchumi wa Kenya hapa nchini, investors pamoja na entrepreneurs wanatoroka. Kipindi ambapo, mtazamaji wangu, unaongeza taxes, unaongeza VAT, unaongeza PAYE, automatically unafukuza investors, kwa sababu no investor, no entrepreneur will want or will think to start a business in a country where we have more taxes, kwa sababu haja ya investors pamoja na entrepreneurs ni ku make profit. So hawatakuja katika taifa ambalo unakuta kwamba wanafanyiwa nini, wanapewa sheria ambazo ni kali, kipindi ambapo wanaunda faida, almost 90% of that faida inaenda kwa taxes, wanabaki na 10%. Haja kuu ya wafanyabiashara kuja hapa nchini ni kumake biashara. Ili uchumi wa taifa la Kenya uweze kusonga mbele, lazima viongozi ambao wako mamlakani waweze kuwajibika. Uchumi wa taifa la Kenya uweze ukasonga mbele kipindi ambapo serikali inawauzia wananchi uchafu wa ng'ombe. Kuna jina ambalo najaribu kulibana. Uchafu wa ng'ombe, uchafu wa mbuzi, uchafu wa punda kama mbolea. Take an example. We have investors ambao wametoka maybe ni America, wametoka katika mataifa mengine, wamekuja wamefungua mambo na agrobusiness hapa nchini. Wanauza mbolea na hizi mbolea wametoa kwa National Cereal Board, si ndio? Wameweza kuzileta hapo. NCPB wamezileta hapa hizo mbolea kwa magunia. Wananchi wameenda kwa hii agrobusiness ya huyu investor, wamenunua mbolea kutoka pale. Kipindi ambapo wameenda kufungua, wamepata kwamba ile mbolea ni gushi. Ni nani wa kulaumu hapa? Ni mjasiriamali ama mwekezaji ama ni serikali ambayo iliweza kuuzia huyu mjasiriamali mbolea ambayo ni feki? Automatically tunaua biashara pamoja na uwekezaji hapa nchini, kwa sababu hata huyu mjasiriamali hatakuwa na amani kipindi ambapo wananchi wanalia kuuziwa mbolea ambayo ni uchafu wa ng'ombe. Hatuwezi tukagurua uchumi wa Kenya kipindi ambapo viongozi wako on top of cars, wanapiga makelele kuzungumza na wananchi hapa na pale.
Kila siku, kila Jumamosi, kila Jumapili wako kwenye mikutano ya interdenomination rallies, ambayo ile mikutano si eti kwamba ni kuenda kanisa, wameenda tu kuunda ile mikutano kama ni interdenomination rallies, alafu wanaanza kupiga kampeni. Uchumi unaundwa kipindi ambapo viongozi wanakaa chini, wanaleta sheria ambazo ni favorable kwa wawekezaji pamoja na sheria ambazo ziko favorable kwa wananchi. Taifa la Kenya litaweza kugrow economically kipindi ambapo Rais William Ruto ataketi kwenye afisi yake Harambee House, waweze kupitisha sheria ambazo zinawafavor investors na wala sio kuweza kupanda kwa magari, tutaenda kufanya hili, tutafanya hivi, tumefanya lile. Hiyo ni kupigia mbuzi gitaa, na wanajaribu kuleta hii narrative ili kuweza kujiondolea lawama. Kipindi ambapo serikali inauza makampuni ya sukari kutoka upande wa Western, kutoka upande wa kote nchini, alafu makampuni mengine yanafungwa kutokana na sheria kali ambazo waliweza kuzileta, alafu wanaenda wananunua sukari ambayo ni cheap kutoka taifa la nje, sukari ambayo sometimes ni poisonous, ambayo iko na mercury, wanakuja kuwauzia hapa nchini. Automatically hawa viongozi wanaua soko la hapa nchini, wanafunga makampuni mengine ya sukari, wanaacha makampuni chache, wanaenda kununua sukari kutoka rubaa za kimataifa ambayo ni cheap, wanakuja kuwauzia Wakenya sukari ambayo ni cheap hapa nchini. Automatically Wakenya wataacha kununua hii sukari ambayo imeweza kuundwa hapa nchini ambayo iko much expensive, alafu wananunua ile sukari ambayo ni mbaya kutoka rubaa za kimataifa ambayo iko cheap. Automatically tumeweza kuua what we call production. Na kipindi ambapo tumeweza kuunda production and manufacturing, Ndindi Nyoro anataka kutuambia eti kwamba investors ndio wataweza kuunda uchumi kipindi ambapo tunafunga makampuni yetu hapa nchini kwa kuweza kuleta sukari ambayo inauzwa kwa bei nafuu. Entrepreneurs watakuja hapa nchini kuja kufungua biashara kipindi ambapo serikali hii, wabunge wa Kenya Kwanza watakaa chini waweze kujadiliana kwamba ushuru fulani hauhitajiki, ushuru fulani unahitajika kidogo, ili waweze kuunda environment ambayo itawafanya nini? Itawafanya hao investors wakuja hapa nchini wafungue biashara. Na kipindi ambapo investors wamekuja hapa nchini, bila shaka wame create what we call job opportunity. You can't tell me that investor atakuja afungue biashara agro business, kiosk ama hardware, alafu yeye peke yake mwenye amefungua, yeye ndiye accountant, yeye ndiye atakuwa anatolea wananchi bidhaa kuelekea nje. Automatically ameweza kuunda nafasi ya accountant pamoja na ameweza kuundia wale vijana ambao watakuwa wanapeana kama ni mbolea kuelekea kwa wananchi nafasi. Lakini kipindi ambapo tunawafukuza investors, vile vile tumeweza kuua entrepreneur creation katika taifa la Kenya, na hawa investors automatically wataenda katika taifa ambalo policies ziko nzuri ambazo zitakuwa zinawafavor ili waweze kufanya biashara. But as we wind up, who was Ndindi Nyoro addressing? Was he addressing Kenyans or was he addressing William Samoei Arap Ruto? Automatically, Ndindi Nyoro was addressing William Samoei Arap Ruto and his affiliates. Alikuwa anawaambia viongozi wa Kenya Kwanza pamoja na William Ruto na viongozi wote ambao wanaegemea kuelekea upande wa Kenya Kwanza kwamba lazima waweze kuunda environment ambayo iko sawa kuelekea kwa investors waweze kukuja hapa nchini. Kipindi cha kampeni na hata kipindi ambapo Rais William Ruto uchaguzi ulipoweza kumalizika hapa nchini, amekuwa akiimba kwamba atakuja kubadilisha taifa la Kenya. Atakuja kubadilisha taifa la Kenya in terms of economy. But On the other side, Ndindi Nyoro is saying that leaders are not the one to change the economy of Kenya. It's investors and entrepreneurs who are entitled to change the economy of Kenya. So unaona kuna statement mbili hapa hivi, viongozi kutoka serikali ya Kenya Kwanza wanajaribu kuwachezea wananchi. Hii information walikaa chini wakajadili ili kuweza kuipitisha kuelekea kwa wananchi waweze kujitetea kwamba uchumi sio Kenya Kwanza ndio inapaswa kuunda. Uchumi ni wafanyabiashara wanapaswa kuunda, kwa sababu wananchi wameweza kungojea sana uchumi uweze kuundwa, taxes zipunguzwe, kazi ziweze kupatikana. Lakini hii serikali imeweza kushindwa kufanya hilo. Wameamua kujitetea kwa kuweza kuambia wananchi kwamba sio hawa viongozi ambao mliweza kuwachagua ndio wataweza kuunda uchumi. Uchumi utaweza kuundwa na wawekezaji pamoja na wajasiriamali. Wazo lako ni lipi? Ungeambia nini hii serikali ya Kenya Kwanza yenye inaonekana kwamba iko confused? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako.